Najikuta tu nimelemewa na kifusi.
Watu watatu ambao ni wanaume wawili na mwanamke mmoja wamefariki dunia na mmoja kujeruhiwa katika ajali ya gari baada ya lori kuacha njia na kuingia katika nyumba iliyo karibu na barabara ya Mikumi huko Morogoro Iringa. Majeruhi Rajab Kapomba amesema ajali hiyo imetokea alfajiri ya jana Machi 25 mwaka huu baada ya lori lenye leta namba za usajili T 947 BQB lililokuwa likitokea Songea kuelekea Dar es Salaam kufeli breki na kugonga nyumba. Shuhuda mmoja alithibitisha kushuhudia ajali hii kama anavyoeleza.
Naitwa Bahati Petro, niko hapa Mikumi. Ilikuwa mida ya saa 1:30 asubuhi. Kuna hili lori lilipakia makaa ya mawe, limetokea huko juu huko kwa mteremko, likawa limefeli. Baada ya kufeli lile gari, dereva naye kidogo akawa kidogo ana mwongozo mzuri, ila dereva yule, kuna mtoto mwanafunzi alikuwa anavuka. Kuvuka, sasa dereva amkwepa yule mwanafunzi. Yule mwanafunzi baada ya kumkwepa ile gari ikawa imepotea mwelekeo, sasa ndio ikaja kumpiga ile gari nyingine ilikuwa inapandisha mlimani, akaja akamtoa mlango wa ile gari, ndipo dereva ile gari ya mkaa mawe akawa ampotea mwelekeo kuja kuingia kwenye nyumba ya makazi ya watu.
Naye kamanda mkoa wa Morogoro ameweza kuthibitisha kutokea kwa ajali hii kama anavyoeleza.
Ni kweli kwamba leo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2022, majira ya saa 1:30 asubuhi, eneo la Kidoma katikati ya mji wa Mikumi, kata ya Mikumi, wilaya ya kipolisi ya Lupembe, katika mkoa wetu wa Morogoro, katika barabara itokayo Iringa kuja Morogoro, kumetokea ajali ambapo gari moja liligonga gari jingine na kisha kupoteza uelekeo na kwenda kumgonga mtembea kwa miguu aliyekuwa anatembea nje ya barabara na baadaye kwenda kugonga nyumba na kusababisha vifo vya watu watatu na majeruhi mmoja.